Wananchi wote mfike, maana shughuli hii ni yenu. Mgeni rasmi pamoja na meza kuu ndio wanaingia namna hiyo. Naomba wageni wote waalikwa tusimame tumpokee mgeni wetu rasmi.
Hata hivyo.
Karibu mgeni rasmi katika meza kuu. Karibu, karibu, karibu mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu.
Yuko na Mfalme Eliza.
Usuluhishi ni takwa la kikatiba na ni kwa mujibu wa ibara ya 107A ibara ndogo ya pili d ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu imejikita zaidi kupunguza msongamano wa mashauri mahakamani na pia kuweka amani baina ya pande ambazo zina mashauri au mgogoro, kujenga undugu na kuimarisha uchumi wa watu na kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashauri yakimalizika kwa njia ya usuluhishi huleta amani, tofauti na kusikiliza kesi mpaka mwisho ambako kunaweza kuleta uadui baina ya pande zenye mgogoro. Usuluhishi ni agizo la maandiko matakatifu ya Mungu. Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 25 mpaka 26 inaelekeza kuwa njooni mpatane na mshtaki wako wakati unaenda naye kotini, asije mshtaki wako akakukabidhi kwa hakimu na mwamuzi wa walinzi au kufungwa gerezani. Pia ukisoma Mathayo 5 mstari wa 9 inaeleza kuwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hivyo kama wadau tunao wajibu mkubwa wa kushauri, kuelimisha, kusimamia agizo hili la Mungu ili atubariki na atulinde katika majukumu yetu ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro ikitatuliwa kwa njia ya usuluhishi inaokoa muda, fedha kwa pande zenye mgogoro na kujenga urafiki na undugu. Lakini kimsingi kauli mbiu hii imejikita zaidi katika mashauri ya madai na katika mashauri ya jinai kwa kiasi kidogo sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashauri mengi ya jinai au makosa yaliyo mengi ya jinai hayawezi kutatuliwa kwa njia ya usuluhishi. Mfano, mauaji, kubaka, kulawiti, kupatikana na madawa ya kulevya, wizi, unyang'anyi wa kutumia silaha na mengine mengi. Hivyo nafasi ya kutatua mashauri ya jinai kwa njia ya usuluhishi ni ndogo, ambapo hata katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022, nafasi hii imetolewa katika kifungu cha 163 na imeelezwa kuwa ni kwa kosa la shambulio la kawaida tu.
Waalikwa, kwa upekee na unyenyekevu, nachukua fursa hii kuishukuru Mahakama ya Tanzania kwa kunipa nafasi hii ya kujumuika nanyi katika siku hii muhimu ya maadhimisho ya kilele cha sherehe hizi za wiki na siku ya sheria nchini. Pia kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto chini ya Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Dr. Faustin Paul Kihwelo kwa ushirikiano uliotupatia kuanzia siku ya uzinduzi hadi leo. Pia nawashukuru waheshimiwa mahakimu wa ngazi mbalimbali wilayani Lushoto pamoja na watumishi wenzangu wote wa mahakama zilizopo katika wilaya ya Lushoto kwa kujitoa kwao kwa moyo kufanikisha jambo hili muhimu, bila kumsahau afisa tawala wa mahakama ya wilaya Mr. Emmanuel Machimo ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kufanikisha jambo hili. Pia nawashukuru wadau wote walioshiriki bega kwa bega katika kufanikisha maadhimisho ya wiki na siku hii ya sheria nchini. Sambamba na hilo, pia nawashukuru kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Lushoto, wageni waalikwa pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kushiriki pamoja nasi kuanzia siku ya ufunguzi mpaka kufikia leo hii siku ya kilele cha wiki na siku ya sheria nchini. Pia nitoe shukrani za kipekee kwa mgeni maalum Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Lushoto kwa kukubali kutenga muda wake na kuhudhuria siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa mahakama na wadau wa utoaji haki kwa ujumla. Aidha, nitoe shukrani nyingi sana Kwa wadau wote ambao mmeshirikiana nasi vema toka maandalizi na uzinduzi wa wiki ya sheria ambao ulifanyika tarehe 22 mwezi wa kwanza 2023 katika Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Pia ninapenda kushukuru ninyi wote ambao mmejitokeza kuungana nasi katika hafla hii ya siku ya sheria nchini katika wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga. Lakini pia ninawashukuru wadau na jamii nzima kwa ujumla na wote ambao mmejitoa kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha siku hii, kwani mmetudhihirishia kwa vitendo kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Inaonyesha pamoja na mambo mengine kuwa mahakama sio chombo pekee cha utoaji wa haki, lakini ni chombo cha mwisho katika utoaji haki kama inavyoeleza ibara ya 107 A kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Hivyo ni muhimu sote kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha haki inapatikana kila mmoja bila kujali chama, dini, hali ya maisha, rangi na kadhalika, kwa wakati na kwa ubora unaokusudiwa. Sasa migogoro ni nini? Wageni waalikwa, kupitia kitabu cha mwongozo wa kutoa mafunzo ya utatuzi ya migogoro ya ardhi kwa njia mbadala, majadiliano, upatanishi, maridhiano na usuluhishi kwenye mabano cha mwaka 2020 kilichoandaliwa na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, ukurasa wa kwanza kimeeleza kuwa mgogoro ni hali ya kutokukubaliana iliyopo baina ya watu wawili au zaidi. Wahusika wawili au zaidi wasioelewana na walio kwenye mwelekeo au mtazamo tofauti juu ya suala moja linalobishaniwa, kupingana kuhusu maoni au msimamo. Hiyo ndio tafsiri ya mgogoro. Vyombo vinavyohusika kutatua mgogoro ni vipi? Wageni waalikwa, ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imeipa mahakama mamlaka kuwa ndio chombo cha mwisho ambacho kitahusika katika kutatua migogoro. Lakini zipo sheria tofauti tofauti ambazo zimeunda vyombo tofauti tofauti vya kutatua migogoro ambavyo ni Baraza la Usuluhishi la Ndoa ambalo limeundwa kupitia sheria ya ndoa sura ya 29, Baraza la Kata limeundwa kupitia sheria ya mabaraza ya kata sura 206, Baraza la Usuluhishi na Upatanishi wa Kazi, Baraza la Usuluhishi kwa Waandishi wa Habari ambayo ni Media Council of Tanzania MCT, na pia hata kwenye mashauri ya watoto pia sheria inaruhusu suluhu kwanza. Mbinu au njia za usuluhishi. Wageni waalikwa, kupitia kitabu cha mwongozo wa kutoa mafunzo ya utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa njia mbadala, majadiliano, upatanishi, maridhiano na usuluhishi kwenye mabano ya mwaka 2020 kilichoandaliwa na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kimetafsiri usuluhishi ni moja ya njia mbadala za kutatua migogoro kwa kuwaleta pamoja wahusika wa mgogoro ili wafikie makubaliano ya hiari yanayomaliza mgogoro wao kwa njia ya amani, wakisaidiwa na mjumbe au wajumbe ambao hawafungamani na upande wowote.
Rasmi. Sehemu ya pili ya kauli mbiu ni kwamba kwa uchumi endelevu. Mheshimiwa, ni dhahiri shahiri kuwa migogoro inayotatuliwa kwa hatua za awali kwa njia ya usuluhishi inachochea maendeleo na uchumi endelevu, kwa maana inaepusha matumizi ya gharama nyingi na kudumisha mahusiano mema ambayo ni nguzo muhimu kwenye kuchochea uchumi endelevu. Sisi mawakili tuko tayari kulinadi hili kwa kila mteja wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia sisi huu usuluhishi unatusaidia sisi mawakili katika kutumia gharama kidogo katika kuwahudumia wateja wetu. Watu wengi wanadhani kwamba sisi tunapenda sana migogoro iwepo, lakini mteja mnavyodumu kwa muda mrefu, kwa shauri lisipoisha, inafika hatua mnakuwa ndugu, unaogopa hata kumchaji. Yeah, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaanza kutumia gharama zake kuendesha shauri lake. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wahamasishaji kuhakikisha kwamba hii migogoro inatatuliwa katika hatua za awali.
Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini tena katika awamu hii ya mkeka wa juzi. Kwa hiyo niliyesimama hapa ni mkuu wenu wa wilaya, mkuu wa wilaya mpya kabisa, hata sijaapishwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, wananchi wa Lushoto na wadau wote wa mahakama. Bila ushirikiano wenu, pengine Mheshimiwa Rais asingeona msaada wangu kwenye kazi ambayo namsaidia hapa wilayani. Nina mambo mawili tu. Kwa mujibu wa kauli mbiu hii ya tatuzi wa migogoro kwa njia ya suluhu, nilikuwa namsikiliza sana ndugu zangu wa TLS mahakimu. Sasa na wewe ukihamasisha suluhu, basi hizo law firms zitafanya kazi gani? Yaani nilikuwa nakuangalia unavyohubiri, nikajua kweli sasa, na ukatoa mfano kwamba kuna mahali huko Lindi, kuna mahali mahakama zimekosa mashauri. Sasa niliposikia hivyo nikamuuliza dada Rosi, hivi kama mahakama hazitakuwa na mashauri, na wewe Rosi na mahakimu hao mngefanya kazi gani? Yaani watu kuja kufuta muhimili wa mahakama, hamtabaki kufunga ndoa tu. Lakini katika kauli mbiu bora katika miaka yote ni hii kwamba mahakama imejikita katika kusuluhisha migogoro badala ya kutoa hukumu. Nafikiri ni kauli mbiu bora ambayo tukiweza kuiishi na kuitekeleza, basi mashauri mengi ya mahakama na uhasama baina ya wananchi wetu atapungua. Tangu umekuja Lushoto umepunguza mashauri mengi na malalamiko mengi, na umekuwa msikilizaji. Mara nyingi nikiona watu hawajaridhika na hizo mahakama ya juu, nikikupigia binafsi kwamba hebu wasikilize washauri, waelekeze hitaji la hii sheria, hukumu hii imetolewa kwa sababu gani, wapate uelewa ili wasiendelee kuwa na uadui. Umeendelea kufanya hayo, mimi nitaridhika na kazi yako, nikupongeze sana. Ndugu zangu wa mahakimu, waendesha mashtaka, mawakili na wanafunzi wetu wa chuo cha Hija, kazi ya kutoa haki ni kazi ngumu sana, na najua ni kazi yenye lawama, na kwa sababu kazi hii iko kwa mujibu wa sheria, msiogope lawama. Toa haki, toa hukumu ya haki bila kujali watu watatafsiri vipi. Lakini naamini kwamba kwa Lushoto mmejitahidi sana. Mimi kwa kweli tangu miaka miwili niliyokaa hapa sijawahi kuta malalamiko, na ndio maana hata kwenye kamati yetu ya sheria, ile vikao vyetu vya sheria tunakosa agenda. Katibu tawala ni shahidi. Kwa mwaka mzima, mwaka jana nimeshindwa kuitisha kikao kwa sababu namwambia hakimu, sasa hatuna agenda, tufanyeje? Au tukutane tu tufungue na kufunga. Lakini nafikiri lazima tukae tu, hata kama hatuna agenda lazima tukae. Kwa hiyo kutokuwa na agenda ya kikao changu kama mwenyekiti wa kamati ile ya sheria ni dalili kwamba watu wanaridhika na maamuzi ambayo yanafanyika. Sijapata malalamiko, sijapata mtu yoyote inaandikia barua kulalamikia hukumu fulani kwamba sijatendewa haki. Na ningepata, ningeweza kuwaita. Na nyinyi ni mahakimu, ni mashahidi. Mimi sijawahi kumwambia mtu yoyote, sijawahi kumpigia mtu yoyote simu kwamba hii kesi imekuwaje, kwa sababu mimi huwa naamini kwenye utawala wa sheria. Ninaamini kwenye utawala wa sheria na kuiamini muhimili ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana mimi kama na jambo nitaongea na hakimu mfawidhi. Sijawahi kupiga mahakama yote ya mwanzo, sijui ya ardhi, sijawahi kupiga simu. Hata kama kuna mtu na namba yake hapa, hebu atoe ushahidi. Labda nyinyi mnayo ya kwangu. Mimi sijawahi kuwa na namba hata ya kwako, hata ya kwako sina. Ni kwa sababu mimi naamini muhimili huu uko kwa mujibu wa sheria, na kama kuna mtu hajaridhika ana ngazi ya kwenda.
Majina yangu ninaitwa Christina Isaya Siria, ni mwanafunzi wa chuo cha uongozi wa mahakama. Leo ninaongelea jambo kwa wale watu ambao hawariziki na usuluhishaji. Pale baraza linavokaa, linavyomaliza kusuluhisha watu, matokeo yanatoka, unakuwa hujaridhika na lile suluhu. Jambo ni moja, ni haki kisheria ya kila Mtu pale ambako matokeo yanatoka ya baraza hujaridhika nayo, ni sawa, unaruhusiwa kwenda mahakamani, lakini athari ni moja. Unaweza ukasuluhishwa au mkasuluhishwa wote, au ukawa hujaridhika na yale matokeo, mkafika mahakamani, mahakama kuna gharama zake, ukalipa gharama za mahakama au kesi ikaendeshwa, ikatokea tena umeshindwa, gharama za mahakama utawajibika uliyeshindwa kulipa. Kwa hivyo mimi jambo la kuwashauri, suluhu ni bora kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Boki Lawrence, ni mwanafunzi katika chuo cha uongozi wa mahakama ngazi ya stashahada ya sheria mwaka wa pili. Na kwa wale ambao kama kauli mbiu ya leo inavyosema kwamba usuluhishi wa migogoro kwa njia ya utatuzi, kwa njia ya usuluhishi inamaanisha na kwamba kwa wale ambao waliziki tu kwamba hawawezi kuridhika bila kwenda mahakamani, mimi nawashauri kitu kimoja. Kwanza kabisa, njia ya usuluhishi ni nyepesi na ni rahisi sana kusuluhisha kwa njia ya usuluhishi, kwa sababu kuna baraza maalum ambayo yapo kwa ajili ya usuluhishi huo, ikiwa mojawapo ni kama vile tulivyoweza kuona kuna level, lakini pia kuna mabaraza mengine mbalimbali. Kwanza kabisa itapunguza gharama, pia ita upotezi wa muda, hawatapoteza muda, lakini pia tatizo lao litasuluhishwa vizuri kabisa kwa muda mfupi sana kuliko kwenda mahakamani, kwa sababu mahakamani itachukua muda mrefu kuchukua ushahidi nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii itapunguza pia kwa gharama pamoja na muda katika swala hili. Na washauri watu hasa wanajamii wajitahidi sana katika migogoro yao, hasa katika migogoro ya madai. Wanapopata changamoto za ndoa, madai, wasiende mahakamani moja kwa moja, wafike kwenye masuala ya usuluhishi katika mabaraza ambayo ni maalum kwa ajili ya usuluhishi, wasuluhishe tatizo lao litaisha kwa wakati bila shida yoyote.